Praise the Lord.
Amen.
We are not here to minister to you.
Siko hapa kukuhudumia wewe.
Give Pastor Joel makofi. He's one of my very good teachers.
Hawa ni wakufunzi wangu wazuri sana.
So I was saying that I'm here to be ministered to by the Lord.
Nilikuwa nasema kwamba niko hapa kuhudumiwa na Mungu.
I have not come to minister to you, but I've come that the Lord may minister to me.
Sijakuja kuhudumia wewe. Nimekuja ili Mungu anihudumie mimi.
So the same God is, that I'm expecting that He's going to minister to me,
Na huyo Mungu ambaye anatarajia kwamba atanihudumia
it is the same God that I want you to expect that He shall minister to you.
ni yule ambaye anataka utarajie kwamba atakuhudumia wewe.
That at the end of the day, you may receive your portion.
Na kwamba kufikia mwisho wa siku uweze kupokea sehemu yako na pia nipokee sehemu yangu.
I may receive my portion. Praise the Lord.
Amen.
We are living in the days where we are believing for the fulfillment of this prophetic word that the glory of the latter church
Tunaishi katika siku ambapo tunaamini kwa ajili ya utimilizo wa neno la kinabii ya kwamba utukufu wa kanisa la hapo mbele litakuwa kuu kuliko ule wa kanisa la nyuma.
shall be greater than the glory of the former church. We are the generation, we are the people that God has ordained
Sisi ndio kizazi, sisi ndio watu ambao Mungu ameweka katika nafasi ili tuweze kudhihirisha huo utukufu mkuu,
that will be able to manifest that greater glory, greater glory of the latter days,
huo utukufu mkuu wa siku za mwisho,
that compared to the glory of the former days,
ambayo kulinganisha na utukufu wa siku za nyuma itakuwa kubwa, itakuwa kubwa
it shall be greater. It shall be greater than the way the Lord,
kulingana katika njia za Mungu
than the way the Lord,
kuliko
Jinsi Mungu.
jinsi Mungu,
I use the prophets like Elijah,
kuliko, kama vile Elijah,
men who could just make a prayer
watu ambao wangefanya tu ombi na mbingu ingefungika.
and the heaven gets shut. They make another prayer and the rain comes down.
Wanaomba ombi jingine na mvua inateremka.
They make a prayer
Wanafanya ombi
and the fire comes from down.
na moto unatoka mbinguni.
That was the level of glory.
Huo ulikuwa kiwango, kilikuwa kiwango cha utukufu.
But the Bible says that the glory of this church shall be greater.
Lakini Biblia inasema utukufu wa kanisa hili utakuwa mkuu.
The glory of this church shall be greater.
Utukufu wa kanisa hili utakuwa mkuu, utakuwa mkuu kuliko utukufu ambao Petero na Paulo waliweza kutembea ndani.
Shall be greater than the glory in which Peter and Paul walked in. And that's why this morning, I want you to be tuned so that the Lord can realign us,
Na ndio sababu asubuhi hii nataka uweze kuungamanika ili Mungu aweze kutuweka kwa laini,
so that the Lord can reposition us
ili Mungu atuweke kwa nafasi mpya,
into a position or a place that shall enable us
katika nafasi ama mahali ambaye patatuwezesha kuweza kudhihirisha huo utukufu mkuu.
manifest this greater glory. Praise the Lord.
Amen.
That is the reason as to why we are here.
Ndio sababu ambayo inatufanya tuwe hapa,
That is one of the key reasons as to why Christ died for us on the cross.
na ndio sababu ambayo ilifanya Yesu akakufa msalabani.
That is the key reason as to why we are born again.
Ndio sababu ya kipekee ambayo inafanya tuliokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So I'll be leading us into a session of repentance.
Kwa hivyo nitakuwa natuelekeza katika kipindi cha toba.
A repentance that shall help us to realign ourselves.
Toba ambayo itatufanya tuingie katika nafasi,
A repentance shall help us to reposition ourselves
itatufanya tuingie katika nafasi upya,
so that the Lord can find vessels that He can use in this generation.
ili Mungu aweze kupata vyombo ambavyo atatumia katika kizazi hiki.
So that the Lord can find a people
Mungu aweze kupata watu ambao watakuwa wabebaji wa uvuvio huu.
who can be carriers of this revival. Praise the Lord.
Amen.
So that God can find people in CEC Eshibinga.
Ili Mungu aweze kupata watu katika kanisa hili,
So that God can find vessels in Word of Life Khwisero.
aweze kupata vyombo katika kanisa la Word of Life Khwisero.
We have not just come to add a number, but we have come that the Lord also may prepare us as vessels.
Hatujakuja tu kuongeza idadi, lakini tumekuja ili Mungu pia atuandae sisi kama vyombo.
Even as we go back to Khwisero, we should be vessels that are prepared, that are ready, that are realigned to be carriers
Hata tunaporudi kule Khwisero, lazima tuwe ni vyombo ambavyo vimeandaliwa, ambavyo viko tayari, ambavyo vimewekwa kwa nafasi Tofauti kutoka mtu mmoja hadi mwingine.
But there are people whose mandate was so great,
Lakini kuna watu ambao jukumu lao lilikuwa kubwa sana
and their level of preparation, their level of carrying out themselves,
na kiwango chao cha kuandaliwa, kiwango chao cha kujiendeleza ilikuwa kinahitaji sana.
are demanded so much. And I believe in the house, all of us, we are in the last category.
Na naamini katika nyumba sisi wote tuko katika kiwango cha mwisho
That what the Lord wants to do with us,
ambapo Mungu kila anataka kufanya na sisi, kila Mungu anataka kufanya kanisa hili, kila anataka kufanya kanisa hili,
what the Lord wants to do with this church, what the Lord wants to do with the mamas in this place, what the Lord wants to do with the leaders in this place, what the Lord wants to do with us, it demands a lot.
ambacho anataka kufanya viongozi mahali hapa, ambacho anataka kufanya na sisi, inatarajia kwamba tufanye mengi, ina viwango vyake, ina matarajio yake.
It has its own standards, with its own expectations. We are able to see somebody like Samuel.
Nataka kuona mtu kama Samueli.
Samuel was a Nazarite.
Samueli alikuwa mnadhiri.
So when Samuel comes to the scene, there is a greater fall in the land.
Wakati anaikuja kwenye jukwaa, kuna mwanguko mkubwa kwenye nchi, kuna mwanguko mkubwa kwenye ukuhani, kuna uwezo kwenye ukuhani.
There is a greater fall in the priesthood. There is a decay in the priesthood. So Samuel comes to the scene with greater expectation.
Wakati Samueli anaingia kwenye jukwaa, matarajio yalikuwa makubwa sana.
And if you read the Bible, the book of Numbers chapter 6,
Na unaposoma Biblia katika Hesabu 6 inawasilisha
it outlines some of the requirements,
mahitaji ambayo ilikuwa inahitajika, mahitaji fulani ama mwelekezo fulani ambayo mnadhiri alitakana awe nayo.
some of the code of conduct of a Nazarite. Praise the Lord.
Amen.
For Samuel to be such a prophet and a priest of his caliber,
Kwa mtu awe nabii na kuhani wa kiwango chake,
he had to adhere to some standards.
ilitakana ufuatilie maagizo fulani.
And that's why the Bible can confidently quote like this.
Na ndio sababu Biblia inaweza kwa ujasiri sana kunukuu hivi.
Samuel was a man whose word never fell on the ground.
Samueli alikuwa mtu ambaye neno lake alingeweza kuanguka kwenye udongo.
Why?
Kwa sababu gani?
He adhered to some standards.
Aliweza kushikilia viwango fulani.
He realigned himself to the standards of serving the Lord.
Alijipanga kwenye nafasi ama kwa viwango fulani vya kutumikia Mungu.
When such a person in the book of Judges, whose name was Samson.
Wakati mtu kama huyo katika kitabu cha Waamuzi, jina lake lilikuwa linaitwa Samsoni.
Samson at one point or another, he tried to adhere to the standards of a Nazarite.
Samsoni wakati mmoja ama mwingine angeweza ama kwenda kulingana na viwango vya mnadhiri,
And we were able to see how God used him.
na Mungu akaweza kumtumia kwa viwango.
But when he compromised,
Wakati alianguka kutoka kwa viwango hivyo, tunajua kile ambacho kilifanyika.
we know the story. So we are here this morning, the Lord may help us.
Kwa hapa asubuhi ya leo, Mungu aweze kutusaidia tuweze kuinuka tena, tuweze kujipanga upya katika nafasi kwa viwango ambavyo Mungu aweza kuweka kwa ajili yetu, kulingana na huduma, mahitaji ya huduma, kulingana na mahitaji ya wokovu,
We may raise up again. And we may realign ourselves again to the standards that God has set for us as far as ministry is concerned, as far as salvation is concerned, as far as walking in that calling is concerned.
kulingana na vile kutembea kwa huo mwito kunahitaji.
We are here this afternoon that the Lord may help us by His Spirit, by His grace, that we may realign ourselves.
Tuko hapa adhuhuri ya leo, Mungu aweze kutusaidia kwa Roho yake Mtakatifu, kwa neema yake, kama tuweze kujipanga upya.
And one way of realigning yourself is through repentance.
Njia moja kujipanga upya na ni kutubu kupitia kwa kuungama, kutubu.
Praise the Lord.
Amen.
It's through repentance.
Ni kupitia kwa toba.
Repentance is not just repentance. Huh?
Toba si toba tu.
I know we have repented.
Najua tumetubu.
And even this morning you repented.
Najua hata asubuhi hii ya leo ulitubu.
But I come in humility that this morning, the Lord may help us understand the power of repentance, the power of consecration,
Lakini nakuja kwa unyenyekevu ya kwamba asubuhi ya leo Mungu aweze kutusaidia tuweze kuelewa nguvu katika toba, nguvu katika usafi,
the power of forsaking sin
nguvu ya kuacha dhambi
in your life.
katika maisha yako.
So I'm saying like this.
Kwa hivyo nasema hivi,
Sin weakens every saint,
dhambi inafanya kila mpendwa akuwe mdhaifu, familia, hata maeneo, hata kanisa na hata taifa.
every family, every locality, every church, and every nation. Sin weakens the people.
Dhambi inadhoofisha watu.
Every time there's sin in your life,
Wakati kila mara kuna dhambi maishani mwako, wakati kuna dhambi kwenye familia, wakati kuna dhambi kanisani,
every time there's sin in a family, every time there's sin in a church, every time there is sin in a locality, every time there is sin in a nation, those people are weakened.
wakati kuna dhambi katika maeneo, wakati kuna dhambi kwenye taifa, au watu huwa wanadhaifishwa.
I was hearing of a story of the great Roman Empire during those days.
Nilikuwa nasoma hadithi ya ule utawala wa Kirumi wa hizo siku za nyuma.
It was so powerful It had greater weapons
Ilikuwa na nguvu sana, ilikuwa na hata silaha kubwa kabisa.
that no any other kingdom would conquer it.
Hakuna nchi yoyote ingeweza kuishinda.
But it is said that the fall of Roman Empire
Lakini inasemekana mwanguko wa utawala wa Kirumi ulitokana na dhambi.
was a result of sin, was a result of immorality.
Ni kwa sababu ya dhambi ya uzinzi.
That is what weakened the great Roman Empire.
Hiyo ndio lilofanya huo utawala wa Kirumi kuwa dhaifu.
So every time there's sin in the life of somebody, every time you allow sin in your life, you weaken yourself.
Wakati kuna dhambi katika maisha ya mtu, wakati unaruhusu dhambi maishani mwako, unajidhaifisha.
Every time there's sin in church, of whichever caliber, that church shall be weak.
Wakati kuna dhambi kanisani, kwa njia yoyote, hiyo kanisa itakuwa na udhaifu.
That church cannot fight effectively.
Hiyo kanisa haiwezi kupigana kwa ukamilifu.
That church cannot serve the purposes of God in its time.
Haiwezi kutimiza malengo ya Mungu ya wakati wake.
That family is weakened.
Hiyo familia inakuwa dhaifu.
That brother is weakened.
Huyo ndugu anakuwa mdhaifu.
That sister is weakened.
Huyo dada anakuwa mdhaifu.
That singer is weakened.
Huyo mwimbaji anakuwa mdhaifu.
So every time we conceal sin in our lives,
Wakati wote tunapoficha dhambi maishani mwetu, tunakuwa tunajidhaifisha ama kudhoofisha wenyewe.
we are weakening ourselves. Praise the Lord.
Amen.
And that's why this morning, it is my prayer, it is my cry that we may receive back our strength.
Na ndio sababu asubuhi ya leo ni ombi langu kwamba, ni kilio changu ya kwamba tuweze kupokea tena nguvu zetu, tuweze kupokea tena nguvu zetu, tuweze kupokea tena nguvu kama sisi kama kanisa, ambayo inaweza tuwezesha kama kanisa, ambayo inaweza kuwezesha kama mtu binafsi kuweza kuishi maisha ya ushindi, kuweza kupigana vita na kuweza kushinda vita vyenyewe, kuweza kutumikia Mungu kwa ukamilifu katika mwito wako, katika kipawa chako.
We may receive back our power. We may receive back the grace that can enable us as a church, that can enable us as a church, that can enable you as an individual to live a victorious life, to wage warfare and win your battles, to serve God effectively in your calling, in your gifting. But this one of the things that can make this possible
Lakini mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya haya yafanyike ni kuweza kuacha dhambi.
is forsaking sin.
Amen.
Is forsaking sin.
Ni kuacha dhambi.
Today the church is so weak.
Kwa nyakati hizi kanisa ni dhaifu sana.
Why?
Kwa sababu gani?
We've embraced sin.
Tumeweza kukubali dhambi.
We grieve the Holy Spirit.
Tunahuzunisha Roho Mtakatifu.
We quench the Holy Spirit.
Tunazima Roho Mtakatifu.
We resist the Holy Spirit.
Tunapinga Roho Mtakatifu.
We limit God.
Tuna kumdhibiti Mungu asitende kazi.
The Bible says in the book of Psalms,
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
and they limited God
waliweza kumzuilia Mungu katika jangwa.
in wilderness. I don't know if it's Psalms 106 or around there.
Inaweza kuwa ni Zaburi 106 ama
This was a time when God had done so much for the Israelites.
ule wakati ambao Mungu alikuwa ametenda mengi kwa ajili ya wana wa Israeli.
He had supplied manna.
Alikuwa amewapa chakula cha mana,
He had given them water in the wilderness.
alikuwa amewapa maji kwenye jangwa, alikuwa amewapa hata ndege, lakini walifika mahali wakaweza kumshuku Mungu.
He had even given them quails. So they reach a point, they doubt God. And by so doubting God, the Bible says they limited God.
Walipofanya hivyo, Biblia inasema waliweza kumzuilia Mungu.
We are living at a time when the sin of limiting God,
Tunaishi katika nyakati wakati dhambi ya kumzuilia Mungu,
when the sin of doubting what God is able to do,
dhambi ya kuwa na shaka na kile Mungu anaweza kufanya,
when the sin of doubting the faithfulness of the Lord,
wakati dhambi ya kuweza kushuku uaminifu wa Mungu,
when the sin of questioning the ability of God in our lives
wakati dhambi ya kuweza kushuku uwezo wa Mungu maishani mwetu inafanyika sana.
is so much, and we have limited God, and we are weak Christians, we are weak ministers, we are a weak body of Christ,
Tumeweza kumzuilia Mungu na tumefanywa kuwa Wakristo wadhaifu. Sisi ni wahudumu wadhaifu. Sisi ni mwili wa Kristo ambao ni mdhaifu,
because we are limited God.
kwa sababu tumemzuilia Mungu.
So we shall be repenting in different categories.
Kwa hivyo tutakuwa tunatubu katika viwango ama vitengo mbalimbali.
The first category is us to just make a personal repentance.
Kitengo cha kwanza, ningependa tufanye toba ya kibinafsi,
And I've categorized it under a few things.
na nimeweza kuigawa katika vitengo mbalimbali.
If you read in Ephesians 4, verse 30 to 32,
Unaposoma katika Waefeso 4:30 hadi 32,
if also somebody else can get us 1 Thessalonians 5:19, 23,
Wathesalonike wa kwanza 5:19,
Acts 7:51.
Matendo ya Mitume 7:51.
Praise the Lord.
Amen.
Whoever has gotten any of those texts can read for us. Ephesians 4:30, 1 Thessalonians 5:19.
Efeso 4:30, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiliwa muhuri hata siku ya ukombozi.
1 Thessalonians 5:19, mwenye amepata.
Quench not the Spirit.
Thank you. Acts 7:51.
Enyi wenye shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Praise the Lord. Let's just read a few other texts so that I combine it together. We do the repentance and we'll proceed on.
Tusome vifungu vingine ili niweze kuviweka pamoja, tufanye toba na tuendelee.
First Peter 1:16.
Petero wa kwanza 1:16.
Maybe somebody else can look at 2 Timothy 2:20. Then, yeah. In your own time, you can read Isaiah 6, 1,
Wakati wako mwenyewe unaweza soma Isaya 6:3 kufika 8.
3 to 8. Somebody else who can lead us in 1 Samuel 2:22, 23.
Ngine unaweza tuelekeza katika Samueli wa kwanza 2.
So whoever has gotten any of those texts, 1 Peter 1:16.
Petero wa kwanza 1:16.
Biblia inasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Thank you. 2 Timothy, and is a text we know, 2:20,
But in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor.
21.
If a man therefore purge himself from this, he shall be a vessel unto honor, sanctified and meet for the master's use, and prepared unto every good work.
Thank you. 2 Samuel 2:22. It talks of the story of the sons of Eli. 2 Samuel 2:22, 23, and then 35. Mwenye amepata?
The Bible says, and Abner said again to Asahel.
1 Samuel, 1 Samuel. Sorry.
Bible says, now Eli was very old, and he heard all that his sons did unto all Israel, and how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. Verse 23, and he said unto them, Why do you such things? For I hear of you, of your evil dealings by all these people. Verse 24, Nay, my sons, for it is no good report that I hear. You make the Lord's people to transgress. Then verse 35,
35.
Bible says, and I will raise me up a faithful priest that shall do according to that which is mine heart and in my mind. And I will build him a sure house, and he shall walk before mine anointed forever.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the power and the strength of any church lies in the level of its consecration.
Nguvu na uwezo wa kila kanisa zinakaa katika kujitakasa kwake.
The power and the strength of any minister.
Nguvu na uwezo wa kila mhudumu,
The power and the strength of any child of God
nguvu na uwezo wa kila mwana wa Mungu
lays on the level of their consecration,
unategemea kiwango chao cha kujitakasa.
on how much they are setting themselves for the Lord.
Ni kiwango gani wanajipeana kwa ajili ya Mungu.
First Peter said that, be ye holy, for I, the Lord who call you, am holy.
Petero wa kwanza inasema muweni watakatifu vile mimi pia ni mtakatifu.
The Lord God who has called us as a church,
Mungu ambaye ametuita kama kanisa,
the Lord God who has called us as individuals, He is a holy God.
ambaye ametuita kama watu binafsi, ni Mungu mtakatifu,
And He expects each one of us, regardless of your status, regardless of the challenges you are going through,
na anatarajia kila mmoja wetu, bila kujalisha hali yetu, bila kujalisha ni changamoto gani tunapitia, bila kujalisha udhaifu wetu,
regardless of your weaknesses, regardless of your social standing in the community,
bila kujalisha kiwango chetu cha kimahusiano katika jamii, anatarajia kwamba tuwe watakatifu,
that we should be holy. Regardless of the generation you are living in,
bila kujalisha ni kizazi ambacho unaishi kwacho.
our God expects us to be holy.
Mungu wetu anatarajia kwamba tuwe watakatifu.
If we shall walk with God, if we shall be a church that shall manifest the glory of the Lord,
Kama tunatembea na Mungu, kama tutakuwa kanisa ambalo linadhihirisha utukufu wa Mungu,
if we shall be a church that shall have a voice in the land,
kama tutakuwa kanisa ambalo litakuwa na sauti kwenye nchi,
if we shall be ministers that shall have a voice in the land,
kama tutakuwa huduma ambayo tutakuwa na sauti kwenye nchi,
one of the key requirements that God has demands of us this afternoon
mojawapo ya vitu vya kimsingi ambavyo Mungu anadai kutoka kwetu adhuhuri ya leo ni kuwa watakatifu, ni kuwa wenye haki.
is His holiness, is His righteousness. And the standards of God are still the same the way they were during the days of Moses, even in our days.
Viwango vya Mungu viko sawa hata kuanzia siku za Musa kule nyuma mpaka sasa hivi.
If we shall see God move with us,
Kama tutaweza kuona Mungu akiishi na sisi,
if we shall see God release revival through us,
kama tutaweza kuona Mungu akidhihirisha uvuvio kutoka ndani mwetu,
if we shall see ourselves raised up to higher levels of ministry,
kama tutajiona tukijiinuka kwenye viwango vya juu vya huduma,
one of the key things that we really have to embrace this morning
mojawapo ya vitu ambavyo lazima tuvikumbatie asubuhi ya leo ni utakatifu.
is holiness. Holiness in our speech, holiness in our dress codes, holiness in our conduct, holiness in every area of our lives.
Utakatifu katika maongezi yetu, utakatifu katika kuvaa kwetu, utakatifu katika mahusiano yetu, katika kila sehemu ya maisha yetu.
So this morning, one of the areas that I want you to deal with
Kwa hivyo asubuhi ya leo, mojawapo ya maeneo ambayo nataka ushughulikie,
is just to seek the holiness of the Lord, just to seek the mercies of the Lord.
tafuta tu utakatifu, tafuta tu rehema za Mungu katika maeneo yote ambayo umeanguka,
In every area you are fallen, in every area you are falling short of the expectation of the Lord.
eneo lolote ambalo umefanya chini ya viwango vya matarajio ya Mungu.
We see this in the lives of the sons of Eli.
Tunaiona katika maisha ya watoto wa Eli.
The standards at which the Lord has set for the priests
Viwango ambavyo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili ya makuhani
were not the standards that are in which the sons of Eli were living in.
alikuwa viwango ambavyo wana wa Eli walikuwa wanaishi ndani mwake.
They had compromised a lot.
Walikuwa wameanguka sana,
The altar has been defiled.
madhabahu yalikuwa yamechafuliwa, maisha yao yalikuwa yamechafuliwa,
Their lives had been defiled. They are walking into carnality.
walikuwa wanatembea kimwili.
Bwana asifiwe.
Amen.
And the glory of the Lord departed from the land.
Utukufu wa Mungu uliweza kuondoka kwenye nchi.
Why? Because of the sin in the land.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhambi kwenye nchi, au dhambi kwenye ukuhani, dhambi miongoni mwao.
The sin in the priesthood. The sin in their midst. Every time they sin in a place, every time there is sin in a brother, every time there is sin in a sister, every time there is sin in a church, the glory of the Lord departs.
Wakati kuna dhambi mahali, wakati wote kuna dhambi katika ndugu, wakati kuna dhambi katika dada fulani, wakati kuna dhambi kwenye kanisa, utukufu wa Mungu unaondoka.
In the book of Ezekiel,
Katika kitabu cha Ezekieli Biblia inasema,
the Bible says, these people have chased me away from my house.
hao watu wamenifukuza toka kwa nyumba yangu.
Around this time, there's a lot of idolatry. There are so much idols in the house.
Nyakati hizi kuna miungu mingi katika nyumba ya Mungu.
They were burning incense to the idols.
Walikuwa wanafukiza uvumba kwa ajili ya miungu.
And now the Lord tells Ezekiel like this, these people have driven me away from my house.
Na Mungu anamwambia Ezekieli hivi, hao watu wamenifukuza toka kwenye nyumba yangu.
A church, every time we embrace sin,
Kanisa, kila wakati ambao tunakumbatia dhambi, kila wakati ambao tunatembea kimwili, kila wakati tunatembea katika migangano, wakati ambao tunatembea kwa wivu,
every time we walk in carnality, every time we walk in strife, every time we walk in envy, every time we live a compromised life, we drive away the presence of the Lord.
tunapotembea maisha ya mwanguko, tunafukuza uwepo wa Mungu.
And that's why this morning is very important for us.
Na ndio sababu asubuhi hii ni jambo la maana kwetu tuweze kukumbatia toba, na si kwa mkutano huu tu,
We embrace repentance. And not just for this meeting, but as a lifestyle, that we may live holy lives.
lakini kama maisha hii, mtindo wa maisha, ili tuweze kuishi maisha matakatifu.
If this church shall go very far, God is demanding a lifestyle of holiness,
Kama hii kanisa itaenda mbali, Mungu anataka maisha ya utakatifu,
a lifestyle of purity,
mtindo wa maisha ya utakatifu,
a lifestyle of consecration.
mtindo wa maisha wa kujitakasa.
If as Life Imparting Center shall affect the land,
Sisi kama Life Imparting Center, kama tutaathiri nchi,
the Lord is calling us to re-examine ourselves.
Mungu anatuita tuweze
Cleanse our lips.
Anatuita tuweze kumruhusu atakaze vinywa vyetu.
Isaiah says like this, I'm a man of unclean lips, for I dwell among unclean people.
Isaya anasema hivi, mimi ni mtu ambaye ina midomo michafu, yanaishi miongoni mwa watu wachafu.
There's a possibility you can be a minister.
Kuna uwezekano uwe mhudumu,
There's a possibility you can be a good church comer.
unaweza kuwa yule ambaye anakuja kanisani vizuri,
But when the Lord looks at you, he sees a minister, he sees a Christian who has unclean lips.
lakini Mungu anapokuangalia anaona mhudumu, anaona Mkristo ambaye ana midomo michafu,
And that limited the ministry of Isaiah so much.
na hilo liliweza kuzuilia huduma ya Isaya kwa kiwango kikubwa.
But when he allowed the Lord to work on him,
Wakati aliruhusu Mungu aweze kumshughulikia,
he was able to see the glory of the Lord.
aliweza kuona utukufu wa Bwana,
He was able now to descend.
aliweza sasa kutumwa.
It's until we embrace the righteousness of God
Ni kufika kiwango utaweza kukumbatia haki ya Mungu.
that the Lord will be able to send us to new levels.
Mungu ataweza kututuma sasa kwa viwango vipya.
So this morning I want us to take some time because we don't have a lot of time.
Kwa hivyo siku hii nataka tuchukue muda fulani, kwa sababu hatuna muda mwingi.
I have quite a number of things to maybe I want us to cover.
Niko na vitu vingi ambavyo nataka tushughulikie.
I want you to just silently look at your life.
Nataka kwa kunyamaza uangalie maisha yako.
Just look around your life.
Tafakari tu maisha yako.
How much have you obeyed self?
Ni kwa kiwango gani umejitii mwenyewe?
Self.
Mwenyewe.
Many a times we grieve the Holy Spirit because of ourselves, the self.
Wakati mwingi tunamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya sisi ubinafsi wetu.
He wants you to do this,
Yeye anataka tuwe hivi
but you say, I'm not feeling like.
na tunasema sisi hatuwezi kufanya hivyo.
I cannot make it.
Siwezi fanikiwa kufanya hivyo.
Self.
Ubinafsi wako mwenyewe.
Self has grieved the Holy Spirit.
Ubinafsi wako umeweza kumhuzunisha Roho.
Self has quenched the fire of the Holy Spirit.
Ubinafsi wetu umeweza kuweza kuzima Roho Mtakatifu.
Through self, we have resisted the Holy Spirit.
Kupitia kwa ubinafsi tumeweza kuweza kupinga Roho Mtakatifu.
Through our carnality, we have resisted him.
Kupitia kwa umwili wetu tumeweza kuweza kumpinga.
It is the Holy Spirit that can enable us be effective in this work.
Roho Mtakatifu anaweza kutufanya tuweze kuadhiri katika kazi.
It is the Holy Spirit that can enable us bear fruits in this calling.
Ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza tufanya tuzae matunda katika mwito huu.
But in the church today, the Holy Spirit is grieved because of the divisions, because of the pride, because of disobedience, because of rebellion, because of familiarity.
Lakini kanisani leo Roho Mtakatifu amehuzunishwa kwa sababu ya migawanyiko, kwa sababu ya viburi, kwa sababu ya kutotii, kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya mazoelea.
We are not ready to step into new levels.
Hatuko tayari kukanyaga katika viwango vipya.
We are not ready to step into unknown grounds.
Hatutaki kukanyaga katika maeneo ambayo hatujui.
We want to be where we are so familiar.
Tunataka tuwe mahali ambapo tumezoelea.
And by so doing, the Holy Spirit has been restrained.
Na kwa kufanya hivyo Roho Mtakatifu amepingwa.
And the church cannot impact so much.
Na kanisa haliwezi kuadhiri sana.
I want us to repent because of the sin against the Holy Spirit.
Nataka tuweze kutubu kwa dhambi kinyume na Roho Mtakatifu.
I want you to repent of any form of carnality,
Nataka uweze kutubu kwa kiwango chochote cha umwili.
any form of defilement in your life, any form of disobedience in your life, any form of sin that may be in your life.
Kila uchafu katika maisha yako, kila kutotii katika maisha yako, kila dhambi ambayo inaweza kuwa maisha yako.
It is true you are born again.
Ni ukweli umeokoka, ni ukweli mimi nimeokoka, lakini Mungu anaponiangalia ananiona vile aliona Isaya.
It is true I'm born again. But when the Lord looks at me, he sees me as Isaiah. I'm prophesying, yes, but he sees me as a man of unclean lips, who dwells among his unclean people.
Ninatoa unabii ndio, lakini ananiona kama mtu wa midomo michafu ambaye anakaa miongoni mwa watu wachafu.
I just rise up and lift a repentance before the Lord.
Inuke kwa miguu yetu tuweze kutubu mbele pia Mungu akutakase.
Just tell the Lord, consecrate me. The Bible said that in a large house, there are many vessels, some for noble purposes, some for ignoble purposes.
Biblia inasema kwamba kwenye nyumba kubwa kuna vyombo vingi, na vile vya kutumika kwa viwango vya juu, kwa vile vya kutumika kwa viwango vya chini.
But if a man purges himself from his ways, he qualifies
Lakini unapojitakaza mtu kutoka katika njia zake, anakuhitimu kuwa chombo
to be a vessel to be of that can be used for noble purposes.
ambacho kinaweza tumika kwa hali ya thamani.
But the Lord is desiring vessels in our times.
Mungu anatamani vyombo katika nyakati zetu,
But vessels that are sanctified, vessels that are purged, vessels that can carry revival, vessels through which he can manifest his latter glory.
lakini vyombo ambavyo vimetakaswa, vyombo ambavyo vimetakaswa, ambavyo vinaweza beba uvuvio, vyombo ambavyo anaweza dhihirisha
May you be that vessel, my brother, my sister.
na ukawe chombo hicho, ndugu dada, chombo ambacho
A vessel that is sanctified, Sola.